Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni ametoa taarifa kwa waandishi wa habari juu ya mabadiliko yaliyofanywa kwenye vitambulisho vya taifa, yaani NIDA.
Kwa namna pekee nitumie fursa hii kumshukuru Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyopambana katika kuwaletea maendeleo wananchi katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, huduma za maji safi na salama, huku adhma ya serikali ya awamu ya sita ikiwa na lengo la kuona maisha yanakuwa bora zaidi kwa kila Mtanzania, na hapo ndio dhana nzima ya kazi iendelee inapofanya kazi yake. Ndugu waandishi wa habari, pia nichukue fursa hii kumshukuru Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha maendeleo yanafikia wananchi, hali ya ulinzi na usalama ni shwari, huku wananchi wakiendelea na shughuli zao za maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini. Pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kutuongoza katika ukamilishaji na utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Lengo ni kuona maisha ya kila Mtanzania yanakuwa bora zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imeendelea kutekeleza azma yake ama azma serikali ya kuweka mazingira wezeshi kwa Mamlaka ya Vitambulisho NIDA kutekeleza majukumu yake ya usajili, utambuzi na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa raia, wageni wakaazi, wakimbizi kwa mujibu wa sheria ya usajili, utambuzi wa watu ya mwaka 1986 na kanuni zake za mwaka 2014. Lengo la serikali kupitia wizara hii ni kuhakikisha kwamba NIDA inatekeleza majukumu yake ya usajili, utambuzi na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa raia, wageni, wakazi na wakimbizi kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali. Ndugu waandishi wa habari, kwa sehemu ya utekelezaji wa azma ya serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilifanya mapitio ya kanuni ya usajili na utambuzi wa watu ya mwaka 2014 na kuainisha maeneo yanayoathiri utekelezaji wa majukumu ya NIDA na kufanya marekebisho kupitia maeneo yaliyoainishwa kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu 22 cha sheria ya usajili na utambuzi wa watu ya mwaka 1986. Nimefanya marekebisho katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kanuni ya saba, kuwezesha vitambulisho vya taifa vilivyo na tarehe ya kuisha muda wake kuendelea kutumika. Itakumbukwa kuwa namba ya utambulisho NIN wa mtu iliyopo katika vitambulisho vya taifa ni ya kudumu na haibadiliki. Lakini la pili ni kanuni ya 16 na jedwali la pili la kanuni hizo, pamoja na mambo mengine, kumpa uwezo waziri mwenye dhamana kufanya marekebisho ya ada zilizopo kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana ya fedha. Na tatu ni kuongeza kanuni ya 17A itakayoweka sharti na takwa la kisheria kwa taasisi inayokusudia kutumia taarifa za kanzidata za NIDA kuzingatia taratibu zitakazowekwa, ikiwa ni pamoja na kutuma maombi kwa kutumia fomu maalum ya maombi na kuingia mkataba wa ushirikishanaji taarifa, data sharing contract, na NIDA kuwa na uwezo wa kusimamia huduma hiyo iwapo taratibu zitakiukwa. Ndugu waandishi wa habari, mchakato wa marekebisho ya kanuni umekamilika na tayari kanuni hizo zimeanza kutumika baada ya kutangazwa rasmi kwenye tangazo la serikali GN namba 96 ya tarehe 17 Februari mwaka 2023. Hivyo serikali inatoa rai kwa watoa huduma wote nchini wanaotumia utambulisho wa taifa kutoa huduma kwa wananchi, hususan taasisi za fedha, benki na kampuni za simu kuendelea kuvitambua na kuvitumia vitambulisho vya taifa ambavyo vina tarehe ya muda wa ukomo uliopita, kwa kuwa vitambulisho hivyo havitakuwa na ukomo wa matumizi.